You, Jesus. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba, nimekuja kushukuru. Randerera na manabus. Umefanya mengi, we Baba, nipokee Baba, nikulipa nini kwa yote umefanya, e Baba yangu, nikulipa nini kwa yote we Baba. Baraka, baraka wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Mwambie tena baraka zako, baraka zako hazihesabiki, wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, Baba nile. Oh, niseme nini Baba? Siwezi. Hey, niseme nini Baba? Bali nina Bwana, niseme nini? Siwezi, bali ninakushukuru. Hey, bali ninakushukuru. Hey, bali nina pokea ibada yangu, pokea heshima na utukufu, bali nina oh, bali ninakushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina. Kwa kinywa chako tu muadhimishe Bwana, mwambie ninakushukuru kwa matendo yako makuu, ninakushukuru kwa rehema, ninakushukuru kwa fadhili zako. Ramasoka tababa zekatamayandererebosata ripokorobosa zeketerenamaya rianemosataba. Shukuru tu Mungu pamoja nami, mwambie Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Sana ya nera mama moshana. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba. Ropi zakata. Umefanya hili, umefanya lile. Raposie ketababa nderere. Ramakoria.
Kuja kushukuru, sio kwa ujanja wangu, sio kwa nguvu zangu, ni rehema zako tu. Kama unajua rehema za Bwana zimekuwa nyingi kwako na hujastahili. Karamazata baba jeketereremande rinamandererebosata jakotia mandere siakoramazaka jania na moya rakosia bakara rikasapa.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana amen. Nina siri
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana
nikiruka Hosana, hiyo yaniburudisha
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
nikiruka Hosana, Hey, nina siri naye
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya hiyo yaniburudisha
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
nikiruka Hosana, Hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Hey, nina siri naye
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Hiyo yaniburudisha nikiruka
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Hosana, Hey, yaniburudisha
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
nikiruka Hosana, Hey, nina siri naye
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Hey, kwa amani na shida yanifanya
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi, watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen.
Kembo na yawe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Matendo yako tumeona, tumeona ishara zako tumeona, tumeona upendo wako tumeona, tumeona rehema zako tumeona.
Wengi wanauliza kwa Yesu tumefuata nini? Au tumekupenda, tumekupendea nini?
Bwana. Ehe. Naona mambo yetu yameivaiva huko nje. Sasa hawa watu tutawaleta kwa wimbo mzuri kabisa. Alafu na miendo yao itakuwa kama ya tu. Hey, safi sana. Naona wako kujipukuta pukuta pale. Vizuri sana. Kwa hiyo ningeomba kwamba DJ, na tuko nje ya muda. Taratibu. Ehe, usilie. DJ! Jamani msilie. Wenye wivu.
Amen.
Tutakosa washirika mkisema wajinyonge. Hapo sawa. Nani aliyesema? Safi sana. Ukisema wajinyonge tutakosa waumini ndani ya kanisa. Karibu baba hapa. Tuko nje.
Bwana sio sana. Naomba bwana harusi aingie, bibi harusi ifike mlangoni. Bwana harusi popote pale alipo, naomba aingie na msindikizaji wake na bibi harusi akae mlangoni.
Bibi harusi.
Tembea haraka, usitembee haraka. Mwache.
DJ,
Hii ni historia kubwa sana.
DJ, tulia sasa, msikize niseme. Hebu bwana harusi nenda mlangoni pale, takwambia kufanya. Amen. Pekee mic. Hebu bwana harusi, hebu ndugu yangu, hebu funua cha tangalie bwana.
Akampa mwingine. Yeye. Ah, sawa sawa. Tulia hapo hapo. Nani anamtoa Grace Samson Lazaro aolewe na Daniel Kayuni?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mkelemi Samson Lazaro. Ninamtoa dada yangu Grace Samson Lazaro awe mke halali wa Daniel Kayuni.
Amen. Mkono wa kushoto ukimleta mbele. Grace Lazaro kwa au mke wa Daniel. Kama yupo aseme.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tumaini Kayuni. Mimi ndo nayempokea Grace Samson Lazaro aolewe na Daniel Kayuni.
Amen.
Sikia DJ, tulifikiri kwamba watu hao wamekurupushana, kumbe pande zote mbili wameelewana. Jamani, vigelegele! Ndivyo inavyotakiwa kupita milango ya panya, Bwana anakuwa hayupo hapo.
Sasa wakae, naomba wakae sasa. Wakae, tuje muziki wakae.
Amen. Ehe. Wakae.
Wakae sasa. Wakae, wakae, wakae. Jamani ndugu zangu, tumeenda na wakati. Muda umetukimbia sana.
Amen.
Amen. Kabla soma neno Mungu, naomba mchungaji Kasanga aombe.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, natazama sasa kuna ratiba hii mbele ya mchungaji kwa ajili ya maunganisho ya watoto wako Mungu. Na sasa ni tayari tunakwenda kusikiliza maneno yako, nasi tuko tayari kusikiliza katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Kwaya, kama kuna wimbo imba kwaya wimbo mmoja.
Vigelegele mnapiga, yani mbona hamuviachii vigelegele jamani? Ila tu vigelegele tunavibana sana. Safi sana binti yangu.
Majina yote mazuri yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Safi.
Nikupe
Vigelegele jamani.
kila la kheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Mambo haya. Mambo haya.
Majina yote mazuri ni yako, ee Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani? Jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, ee Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani? Jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, ee Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani? Jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Makofi na vigelegele jamani. Unaona habari hizi? Habari hizi ni sio mchezo. Sasa kwa kuwa ni muda, basi Mungu akubariki sana. Sasa ungekuwa huko ungeimba hapa. Ndio vizuri kuwa na kwa Yesu jamani. Amen. Ni vizuri. Karibu pastor. Bitu tutatumalizia mwishoni wa wimbo. Naona tume
Ona. Amekata eti.
sana.
Amen. Inapendeza. Amen. Binti anafurahi, mama anazama mama hapo kwa yeye. Lakini kwa sababu yuko ndoto, utamwona tu binti yangu, babu yangu utamuona. Mama mdogo anabaki Mbeya. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18
Hiyo ni Biblia au kwa Kiingereza Evangeli.
hadi 25. Ngoja tusemee jamani. Ngoja tusemee. Ngoja tusemee.
Kitabu cha Mwanzo sura ya
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 25.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani, kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahala pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu.
Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme, Mungu wewe ndio mwanzo ulianzisha tendo hili katika bustani ya Eden. Uliona vema Adamu alipokuwa peke, kwa hiyo kamwandalia msaidizi wake ambaye akaitwa Hawa. Mfalme, sasa hivi leo tupo kwenye tendo ambalo ni agizo lako Bwana, na tuatimiza kwa watoto wetu ambao wako mbele yetu Mfalme. Kinakubariki. Amen.
Amen.
Jamani, ndugu zangu niwaambie, hebu nishike kidogo hapa imani. Hebu Dani muangalie kidogo yule. Muangalie, mbona muangalie?
Yesu.
Muangalie. Sawa. Jamani, nasema kwa sababu moja, Daniel imani kwao ileje? Amezunguka Patukuyu kote kule, Mbeya yote nzima ametembea. Aliangalia Bwana, aliangalia kuta kile kenga anakuta sio mwenyewe. Akaangalia, najua ubavu ni ubavu huu.
Amina.
Katafuta. Sijakaa Dar es Salaam huko, siwezi kujua kaifika wapi, sio Morogoro. Wengine naenda mpaka Malawi, mpaka Msumbiji, wapi kutafuta ubavu wake. Amen.
Amen.
Ndugu zangu tupo? Najua
Sauti ndogo jamani, mchungaji anasema tupo.
napozungumza kwa sababu sitaki kwa Daniel akasema nilikosea. Sawa? Kwa sababu wengine nafunga na kuti mchungaji nilikosea sio mwenyewe. Kumbe hakumwangalia vizuri. Ni watu mmoja kama ni mwenyewe akasema ni mwenyewe, sema atatuongopea kama sio mwenyewe sasa. Amen. Sasa Bwana akatembea akaenda kuona kumbe Grace naye ametafuta wako ametoka huko Tabora kote huko amezunguka ameenda Singida kote anatafuta wako hamuoni. Kumbe wako yuko Mbeya bwana. Amen.
Makofi na vigelegele jamani.
Yeah, yuko Mbeya. Aya. Yes. Mwangalia Daniel. Ulitafuta ndio mwenyewe, sio mwenyewe. Kweli ulimtafuta bwana. Yaani kama ndugu yangu upo wewe unaona ulipata mke unachezea chezea wakati Mungu alikupa ubavu. Ni sikitiko kweli. Maana ubavu wa Daniel. Hivi nikakuta Daniel anapiga ubavu. Hivi naweza kuchapa hapa. Amechanganyikiwa. Uzima zote hazimo. Eti Daniel Grace. Kwa mfano pumbavu, zimo hazimo. Ubavu wako sasa pumbavu. Eti teke. Teke kule shetani. Hata unajua jamani, wanaume wengine anafika nyumbani anawaacha wenzake barabarani wa kupiga wa kuwa bondia wake, afika nyumbani anaweka bondia mke wake. Eti kusanyiko lote nzima limefika hapa kote eti kelele kwa Daniel. Daniel mwanangu, inapendeza haipendezi? Hapa tamke mwenyewe jamani, kwa si cha kwake. Hivi dakika chache akaipata. Sikia. Umesikia? Inapendeza haipendezi?
Inapendeza.
Kama napiga teke. Na we. Nasema kama napiga teke inapendeza ama inapendeza? Anapiga teke. We. Akusikia eti? Unamwona Grace? Ana kovu.
Hapana.
Akiwa na kovu kwako, utasemaje?
Hawezi kupata kovu.
Halo. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Ukipata chema ndio kidharau. Ndugu zangu. Wanaume hapo pia bwana. Hapa leo wanaume hapo. Mpo eti? Wewe karibu wako kuna mwana yule. Au unapiga teke? Yaani nataka jamaa unapo Daniel unapata chombo hiki ujivunie. Wewe Grace unapata jivunie. Kwa sababu wengine nawaambia wanangu, wale walikuwa wanatamani Grace watamuoa wamepotea leo. Leo ndio kilio chao.
Potea. Kama unasema ndani ya Daudi anatembea, jamani, mwanamke anatembea pambea, si kwa kuja. Kwa mimi labda ataniangalia mimi. Labda. Sasa tutatangaza amekuwa wa kwake.
Yeah.
Amepata wa kwake ambaye yupo. Amen. Halo. Ambao hujaoa au hujaolewa uliye tu.
Safi sana.
Amen. Ambao hujaoa, hujaolewa au umeoa, hujaoa uliye tu. Na wewe subiri wa kwako. Ipo kuna mpata wa kwako. Ni Biblia imesema. Biblia imesema. Hebu mmoja atusomee kitabu cha Marko 10 mstari wa 2 mpaka 12. Hebu soma.
Tusikilize hapo.
12 Biblia inasema, Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe?
Ndio.
Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Sasa ndio maana Wafarisayo walimwendea. Kuna madhehebu mengine wanawake wengine kwa tunaongeza tu. Mungu alipozalia watoto wengi wa kike wamezaliwa wengi, tunaongeza, tunapanua. Tutapanua yani siasa hozi sijui wanapanua. Daniel, Mungu amekuumbia mke mmoja. Ulikuwa unamtafuta leo utampata. Mara tu dakika chache utampata tu.
Amen.
Amen. Maana wapo wenye tamaa. Anaona amezeeka sasa, ni wewe mwingine. Kuna mmoja alikuwa hapa alikuwa anafunga na kuomba ati mke wake afe awe mwingine. Ni akili timamu sana. Akamwambia ndugu yangu, wewe omba ufe wewe mke wako abaki. Ah, mchungaji akasema, omba wewe. Sasa kama safi. Wewe omba ufe mwenyewe. Lakini bahati mbaya akafa yeye. Anachoomba unapopanda unapanda utavuna. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Biblia nzima inataka mke mke
Moja. Moja.
mume sio wengi.
Moja.
Grace. Mwanangu Grace. Upo Grace? Hebu itika bwana. Hapa ni sherehe yako. Hakuna huzuni. Kipindi kuna Daniel. Eti Grace. Unasikia? Sema kwa nguvu leo. Hapa ni sherehe yako. Watu wote macho kwa ajili ya wewe. Nasema hivi. Ndio unapata cha kwako. Wale wengine walikuwa wanaangalia tangu leo mwambie bye. Sawa? Kama mko kusema naona jamani. Vipi? Nikutegemea kwamba marufuku. Daniel upo. Mpe mic. Wewe mwanaume sema kwa nguvu. Daniel upo.
Naam. Nipo.
Wale walikuwa wanapiga simu kama na Daniel. Naona uniangalie na mimi huku. Nanga kama marufuku. Sasa nimekamilika. Nilikuwa nusu. Unajua kama jamaa wewe ni nusu jamani. Kipande. Nilikuwa nusu, sasa nimekamilika sasa. Usinitafute. Usinitafute tena. Aache kabisa, akome, asiwepo tena. Haleluya. Sasa lingine Daniel. Unavyomuona Grace na menemeta amenepa hivi, amlea jamani. Amlea sawa. Wazazi kumtunza mpaka hivi unakabidhi wewe. Sio kona Grace anaanza ni mweupe anaanza kuwa mweusi. Nini shida? Unapiga mizeri.
Unaingia saa ngapi nyumbani kwako?
Saa 1:30.
Saa 1:30. Wewe Grace unaingia saa ngapi? Mpe mic.
Saa 9:30 baada ya kazi.
Baada ya kazi. Ndio mwanangu, naomba saa 9:30 unaingia nyumbani. Daniel, marufuku saa 1. Marufuku. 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 Sasa uko unatembea kuangalia pembeni, si mpira, angalia mpira kwako nyumbani. Sawa. Kanue video muangalia nyumbani mpira. Grace, kwambia sasa kama ulikuwa unapiga misele ya kuzurazura, binti yangu, kuzura hakuna, kaa nyumbani. Daniel, kama ulikuwa unakwenda kwa mama kula, wewe hakuna kuja kwa kula. Hakuna fika saa ngapi kwako?
Ehe, mama sema alikuwaga siku alikuwa anakuja.
Hakuna fika saa ngapi kwako?
Hebu sema tuone mama.
Saa 1:30.
Sasa Daniel, marufuku kuja kwa mama, sawa?
Haleluya.
Grace, chakula kiwepo saa yote, chakula kiwepo. Kwamba anakuja muda fulani andae chakula.
Amen.
Hivi sasa kwa mama kumepungua bwana. Kupiga kona kwa mama, saa hizi kwa mke wako. Nenda kwa mke wako nikamwangalia Grace. Ni kwa jamani ni wai. Nenda nyumbani bwana. Akae peke yake. Sasa hakuna kukaa peke grade. Marafiki mwanangu wanadanganya. Marafiki anakuambia hivi, Kayuni anakuacha shilingi ngapi hela anapoenda kazini? Ananiacha shilingi 2000. Hey, sisi tunacho shilingi 10,000. Mwanamke kupendwa bwana. Yeye kwake mume wake hamwachi kitu. Ile kwake anafanya anatamani afunge ndoa yako. Amwache shilingi. We. Hivi habari ndoa ya mwezi ya nyumba yako ukalike nje. Mwanangu nikipeleka dagaa na kataa. Naambia nani? Alo, badilisha, kama alikuwa anakataa kula dagaa, badilisha nyama. Sawa? Au badilisha mboga za majani. Mama, nimeleta mboga za majani. Uone kama atakataa. Supo. Naomba hivi kwenye mgao marufuku leo kwa mke wako. Hivyo nimekula. Kama kula nimekula. Nimekula kula wapi? Taarifa ikija kufika kwetu kwangu. Hey, mwanangu Daniel, kosa kubwa sana. Yaani mwenzio unachotaka kula kama nakipenda mpelekee mwenzio ukampelekea. Ni msahii mtu mmoja nilikuwa tukusafiri naye akanunua mhindi wa kuchoma bwana. Sasa mchungaji, siwezi kuwa mke wangu na tumeenda naye njiani mhindi wa kuchoma anaye akala mafuta mpaka kaenda kwa mke wake. Kumbe anampenda mke. Hebu penda mke, ni chombo chako. Jivunie bwana, mnapoenda sokoni na mke wako. Haleluya. Na mke wako, tembea mke wako, utembea nani? Tunavutoka mwenzio, mimi nimewahi. We, mke wako. Yes. Ya sana huyu kwamba huyu ni wa thamani, maana huyu mheshimuni. Wanadamu wanasema haki sawa, haki sawa ndio nini? Haki sawa, wewe ni mwanamke wa kuolewa tu. Sio haki sawa. Na wewe Kayuni usikasema mimi ni mkubwa, ni kiongozi, ninasema naamua. Usiamue unavyotaka. Bajeti yenu mkipata, mwanangu, bajeti. Siku ya somo nifundisha somo ndo. Bajeti yenu mkipata, weka pamoja. Mtumie kwamba tupangeje. Tupange matumizi. Sio kwamba weka mfukoni. Hey, sasa vipi mshahara kwa Kayuni? Natoka shilingi 1000. Hii mama. Nyingine inabaki mfukoni. Mwambie, anakuambia hii mwenzangu ya kubaki mfukoni hii tuweke hapa. Tena kitambaa wako kutunza, wanawake na kutunza. Sina mamangu hii.
Bwana anatunza, ukimpa kahela kanatunza, nakuta ulikuwa na kumemaliza yeye kapu. Wewe najua kutunza bajeti. Naomba mheshimu mke wako, mpende. Nawe mheshimu mume wako. Ukifika kama mko mbali, mwambie mke wangu Grace, nakupenda sana mke wangu. Si wa kwako, nakupenda sana mke wangu.
Safi sana.
Sisi katika chuoni bwana, mwalimu mmoja kucheza. Hey, wewe hapo simama mchungaji. Fungua simu yako. Fungua simu. Piga mke wako sasa. Uko wapi mke wangu? Niko sokoni. Mwambie nakupenda, nakupenda, nimekukumbuka mke wangu sana. Ananiambia wewe nimekukumbuka sana. Mkumbuke mke wako. Sasa utampenda yupi? Utampenda yupi? Grace, utampenda yupi?
Daniel.
Yupi si huyu? Uliochagua. Chaguo lake jamani. Jamani chaguo.
Yes.
Ni chaguo lake jamani, chaguo lake.
Hallelujah. Ehe, simama kidogo, simama, cheza cheza kidogo. Ehe. Haya basi basi basi.
Amen.
Basi.
Biblia inasema kilichoongozwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mimi mchungaji nina kufuli. Ila funguo jamani nikifunga sina. Ila kufuli lipo. Nakufungia. Nikifunga tu jamani, hapa mlipo hakuna kuachana. Amen.
Amen.
Kafungu na kufuli kabisa.
Nguo
Funguo iko kule juu kwa mheshimiwa mpaka kifo kitakachowatenganisha.
kama alivyofanya.
Basi.
Amen.
Amen. Mpango wa Mungu upo hapa. Amen. Ona mtu umetukimbia sana. Wapenzi jamani, wengine wote tuingie ndani.
Tuingie ndani jamani. Tuingie ndani, tuingie ndani. Tuingie ndani. Mchungaji hana funguo.
Jamani, mimi sasa funguo naenda kufunga sasa funguo. Amen. Wapenzi wangu, tumekutana hapa leo mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuunganisha mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu ambayo imeheshimiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yoyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu ya na mtu yoyote akiweza kuonyesha sababu ya watu hawa wasiunganishwe kwa halali, na aseme sasa au anyamaze kimya. Narudia tena. Na mtu yote akiwa sababu ya kuonyesha kama katika sababu ya haki ya watu hawa wasiunganishwe, aseme sasa au nyamaze kimya.
Hayupo.
Swali tena la tatu.
Nataka kusimama mama hapa. Nataka kusimama, nataka kupiga.
Na watu nasema ikiwezekana kuonyesha sababu ya haki, mtu yote akionyesha sababu ya haki ya watu hao wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa au anyamaze kimya siku zote.
Jamani hayupo. Yes. Hallelujah. Ehe.
Mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu ataweka Na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi wawili. Jibu, nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Lazaro, wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu ataweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Jibu, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Na Grace simama. Wa kuume, sawa? Wa kuume. Na kupokea wewe Grace
Nakupokea wewe Grace
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kutoka leo, katika hali zote ambazo
katika hali zote ambazo
Mungu atatuweka.
Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi
Nitakupenda na kukulinda siku zote siku zote tutakazoishi sote wawili.
sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri hii.
Kwa hiyo nikupe nadhiri hii.
Nakupa nadhiri hii.
Nakupa nadhiri hii.
Samahani jamani, wanachukua picha huku sasa, mwe mnakaa mtazamo wa kupigwa picha.
Na pete hizi jamani, utakuwa ukumbuke siku zote za nadhiri zenu mlizowekea leo. Nakupa nadhiri hii.
Nakupa nadhiri hii
Uwe mmoja, uwe mwangu wa ndoa.
uwe mume wangu wa ndoa.
Nioshe nadhiri yako. Pete yako wapi? Mwanamume mvike mwanamke mkono wa kushoto kidole cha tatu.
Wakati wewe unayo miguu hawajawahi tembea.
Na sasa jamani, naomba sasa hawa watu wapige mshikane mkono.
Ombe baraka juu yao. Baba Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme,
Yesu ketie mahali pa juu sana pa kuinuka.
uliounganisha watoto wa Mungu hawa kwa kiumbe kiwe moja, mfalme.
Peke yako unastahili sifa
Na za wachawi waliologa kwamba wasizae, na apisha laana mbalimbali, na apisha kila laana, maana wapo maadui wanaangalia vibaya, na angamiza kila adui atakayemjua mfalme.
Bwana, ukazuie kila dhoruba zote za shetani kwa jina la Yesu Kristo, wakashindwe kabisa namna kuvuruga Bwana ndoa hii ambayo imeunganishwa leo siku ya leo na tarehe ya leo.
Mungu uonekane, Mungu uwalinde, Mungu ukawalee wao wakaishi maisha matakatifu ya kupenda mtakatifu ya Mungu.
Ninaomba macho yako Mungu yaendelee kuangazia watoto wako.
Adui asiguse maisha ya Mungu. Roho moto shuka kwa mfalme, natamka afya njema, nataka baraka zao mfalme.
Weka baraka waingiapo na kutoka, waendelee kuziona baraka zako Mungu, katika jina la Yesu.
Sikaji mtakatifu ya Mungu. Kaonekana kwa mfalme Mungu ndiye uweza.
Asante Mungu.
Amen.
Cheza, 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 cheza.
Sasa mtu akisema naondoka na Grace atakamatwa. Leo hii anakamatwa. Amen. Sasa akina nani, akina Lazaro, nashukuru kwa sababu mmekabidhi Kayuni sasa. Sasa Grace asipotee kwa Kayuni. Sasa iliyobaki jamani, wanaenda kupewa hati ya kushinda. Maana unajua kushinda kwenye yaani bila kuachia ni kushinda jamani, unapoolewa. Unapopewa cheti hiki ni hati ya kushinda jamani. Unapewa na leseni. Amen. Leseni unapewa leseni. Hivi hivi.
Vigelegele na visikia kama viwili. Haya jamani, vigelegele.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali.
Shikaka hapo Daniel. Huyo ni wako tayari.
Pamoja tuimbe pamoja na tufurahi pamoja. Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single?
Hapana. Yuko wapi na tujue leo? Je, uko single? Hapana. Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Hapana. Yuko wapi tujue?
Wengi wanauliza kwa Yesu tumefuata nini? Au tumekupenda, tumekupendea nini? Na tunawajibu jamani, kwa Yesu tumeona matendo yako, tena tumeshuhudia uponyaji wako, watu wanafunguliwa kwa uzuri ulionao. Yesu kwetu kimbilio, tena hatuna mwingine ila wewe peke yako. Kwa uzuri ulionao, Yesu kwetu kimbilio, tena hatuna mwingine ila wewe peke yako. Naye Daudi alifurahia walipomwambia, twende nyumbani mwa Bwana, kwako kuna uzima, kwako kuna baraka.
Basi tukae, tukae, tukae sasa. Tukae. Tukae. Tukae kwenye viti sasa. Jamani, mtatuvunja mbavu, hatujala. Wewe mnacheka kwa budget. Mchekage budget. Hapo safi DJ. Haya basi. DJ. Sasa wanapoendelea Asante Yesu.
Hakuna kama wewe. Mataifa ya kusifu. Hakuna kama wewe. Uinuliwe Baba. Hakuna kama wewe.
Yesu.
Ninayo kila sababu ya kukushukuru. Ninayo kila sababu ya kukushukuru Baba. Mambo mengi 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 umenitendea. Vitu vingi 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 umenifanyia. Siwezi hata kuhesabu. Siwezi hata kuhesabu. Kwa yale umefanya kwangu.
DJ, jamani, mbona mnaanza kuleta tena mfurugo? Utakuwa na zawadi hapa. Sasa kama utakuwa huna hapa, anza kuweka karibu. Tunaelewana? Amen. Kwa hiyo tutafanya hapa hapa. Sijajua kama labda tutakwenda Tugimbe. Tutakwenda Tugimbe. Ndio uzuri wetu. Yaani tuanze kutoa mamilioni kule na kati mamilioni baadaye tuachie hawa watoto. Kwa hiyo nyie mtakuwa mnaandaa zawadi. Mtakuwa mnaandaa zawadi. Alafu baadaye tutaangalia kinachoendelea. Kwa hiyo ni kipindi hiki, ili swala halitajirudia tena.
Au tumekupenda, tumekupendea nini? Na sisi tunawajibu jamani, kwa Yesu tumeona matendo yako, tena tumeshuhudia uponyaji wako, watu wanafunguliwa kwa uzuri ulionao.
Makofi, makofi, makofi na vigelegele kwa Yesu kumenoga.
Yesu kwetu kimbilio, tena hatuna mwingine ila wewe pekee. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Matendo yako tumeona, tumeona, tumeona uweza wako, tumeona, tumeona, tumeona ukuu wako, tumeona, tumeona, tumeona huruma zako, tumeona, tumeona, tumeona. Karibu nyumbani.
Usimkamate huyo saizi.
Wifi karibu nyumbani.
Wifi karibu nyumbani.
Nakupenda wifi karibu nyumbani.
Wifi karibu nyumbani.
Wifi karibu nyumbani.
Wifi karibu nyumbani.
Wifi huyo.
Wifi karibu
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Huyo wifi tayari. Lazima aje kujua leo. Hapo sawa wifi. Hapo sawa wifi.
Hebu tupongeze kwa makofi jamani. Jamani, hebu tuongee sasa.
Naona watu wanapopata mtihani jamani, hata kwenye vyuo vya Biblia wanatupa shahada. Shahada napewa.
Ni kabisa.
Wama washahidi tunapopewa vitu vya kwenye Biblia tunapewa cheti cha umaliza chuo cha Biblia. Hata sekondari shule za tutapewa vyeti. Sasa vyeti tunapewa sherehe. Sasa leo hawa jamani wameshinda ubachela, sawa?
Amen.
Sasa naenda kuwapa cheti hati zao. Wakamera wapiga kamera maandea sasa. Tunaenda kupata hati.
Zawadi zitatolewa hapa hapa.
Bwana kwa kinywa chako
Hebu niongee kidogo.
Yesu ni mwema kwa.
Mnasikia amani? Hebu niongee kidogo. Hapa jamani.
Basi tulieni, tulieni.
Msikie.
Tutulie sasa.
Sisi tumeokoka jamani. Kubana matumizi. Watu kipindi kuna mara matumizi watoto. Nashukuru Mheshimiwa Magufuli mwanaimba wakati basi wa jamani zaeni tutatoa hata mboga za wanyama tutajenga watu, tutajenga watu wajenge.
Amen.
Sasa nyinyi msikubali kubana matumizi. Je, wangeobana nyinyi?
Singekweko.
Kwa hiyo sasa msibane matumizi, sawa?
Ni
Nataka yani nataka ninapotembea babu zangu hapo sema babu mchungaji make nao hawa wanangu kiroho.
kufyatua kama matofali tu. Ni kufyatua kama matofali.
Kama babu zangu nikaona. Amen. Amen. Sasa jamani lingine. Mzazi mkapata sema nipata chema alafu na kazani umemsahau Mungu. Mnafunga ndoa kwamba sasa naanza kuangalia na kuswali kwamba nilikuwa nakutafuta siku zote, nilikuwa nakuwaza, nilikuwa silali. Wanaume wengine pumbavu, waongo, mwanaume mwongo. Yaani silali na usingizi. Ala usingizi kweli?
Allah.
Liko maji ngatama. Silali usingizi, nilikuwa usingizi sasa tukae. Naomba Mungu kwanza, sawa? Eti sasa kwa halali usingizi. Eti kayoni. Ulikuwa silali usingizi, wamesema kwamba kwa grace ya kwa halali usingizi. Ulikuwa aje? Niambie mwana, ulikuwa aje?
Alikuwa na kesha.
Kwa kesho eti. Sasa ulikuwa unafunga sasa ufunge sasa kwa ajili ya Mungu sasa. Ulikuwa unafunga nipate Grace, na sasa Grace nipate Daniel. Sasa mpata chako sasa.
Amen.
Sasa sio mtu mchumba, ni mke na mume.
Amen.
Amen. Karibu jamani, hebu hiki cha wababa na wamama. Karibu. Grace kama kuingia kwenye kina mama sasa, kwenye kina mama karibu. Sawa? Wamama upo? Mkaribisheni Grace kwenye chama cha kina mama.
Yeah, jamani.
Wewe ingia. Njoo shuhudie, ingia. Ingia.
Ingia ndani.
Musika hapa ni pamoja tu, sio hatukatai kuingia, ingia.
WWI mupo. Barikiwe sana.
Sasa mkaribisheni Grace kwenye chama cha ninyi jamani, mkaribishe Jesse kwenye chama cha baba kidogo. Na yeye sio kijana sasa, sasa ni baba, sawa? Ni baba kama sasa nasema ni babake. Sio kijana a.
WHI.
Tena babake jamani.
Mmeshatuelewa? Haya DJ tupandishe.
Kwa uzuri ulionao Yesu kwetu kimbilio, tena hatuna mwingine ila wewe peke yako.
Tusimame.
Kwa uzuri ulionao Yesu kwetu kimbilio, tena hatuna mwingine ila wewe peke yako. Naye Daudi alifurahia walipomwambia, twende nyumbani mwa Bwana, kwako kuna uzima, kwako kuna baraka.
Naomba kasibariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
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 Amen. Sasa mimi tumemaliza kufunga na kabidhi kipindi kwa MC.
Amen.
Karibu nyumbani.
Haya, tutatoka nje, wawekee viti hapa. Siwawekee viti hapa, sio? Kusalimia. Unatoa pesa yako hapa.
Na mkumbuke karibu watu hapa.
Nakupenda Baba, kwa heshima hii watoto wako wamekuheshimu, ninaomba Bwana akawaheshimishe nawe pia. Sadaka hiyo ametoa Bwana, Bwana najua ametoa ni kwako. Wewe umetamka palipo na hazina ndipo mioyo kwenda kuketi hapo. Sasa hazina hizi ambazo ziko ndani ya kikapu hiki, Mungu naomba kabariki. Wewe ulikuwa umeibariki hata ile sadaka ya Kornelio. Sasa Bwana, sadaka hii wewe Bwana ukaitakabali. Naomba kabariki wote, ponya kwenye vyanzo vyote vya mapato yao. Asante, naomba na kushukuru kupitia jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haya. Haya.
Sogea, njoo, njoo. Wewe tayari umeshacheza. Tulia huku tulipo. Sawa, usiwe unakaa mbele mbele. Wewe tayari umeshaingia.
Nyimbo inayochezeka. Twende upande wa kiume, wazazi upande wa kike.
Au tumekupenda, tumekupendea nini?
Ongezea kina Kayemba upande wa kiume, tunakuja tunacheza pamoja.
Na tunawajibu jamani, kwa Yesu tumeona matendo yako, tena tumeshuhudia uponyaji wako, watu wanafunguliwa kwa uzuri ulionao.
Wapi wazazi upande wa kike? Wapi wazazi upande wa kiume? Wapi vigelegele?
Yesu kwetu kimbilio, tena hatuna mwingine ila wewe peke yako.
Leta vigelegele wewe.
Kwa uzuri ulionao, Yesu kwetu kimbilio, tena hatuna mwingine ila wewe peke yako. Naye Daudi alifurahia walipomwambia, twende nyumbani mwa Bwana, kwako kuna uzima, kwako kuna baraka. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe.
Tuliopo nje tuingie ndani. Studio tupe kakibao kazuri tucheze wote, wageni walikwa pamoja na wakina Kayemba. Njoo tusogee tucheze. Tunaomba tuingie. Matroni wa kike na wa kiume tunaomba tuingie. Ndio maana alikuwa anaitaka hiyo. Chezea mume na mke wewe.
Walitupangia tusimalize siku moja, wakatarajia tutamaliza miezi salama, kumbe Mungu atatuvukisha miaka salama.
Wapi vigelegele?
Kwetu ni Ebeneza,
Studio shikilia.
Tulifungiwa majumbani, hatupa chakula, hata kazi hatukufanya, hatupea pesa. Tulishindwa kujikinga,
Wewe chezea Daniel.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata, vigezo kuwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui Mungu sitaki.
Wapi Danieli? Wauko nyuma tunaomba mwache.
Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Mwache bibi harusi peke yake. Asiwepo mtu wa kumsindikiza. Leo ni siku yao. Tunaomba asiwepo mtu wa kufuata nyuma.
Uko single, yuko wapi? Uko single, yuko wapi? Yuko wapi?
Uko single. Leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita moyo wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single,
Hapana, tunataka
Mbona mmekaa mbali? Wataibiwa hawa jamani. Mbona mmekaa mbali jamani? Piga vigelegele hata kama roho inauma. Unajitahidi hivyo hivyo kishingo upande. Dani, unasikiaje siku ya leo?
Na furaha sana.
Grace, unajisikiaje siku ya leo?
Nina furaha sana.
Amesema na furaha. Piga vigelegele vingi na vingi. Piga na tena na tena.
Tuombe. Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema kwa siku hii ya pekee ya leo ambayo Mungu haitatokea tena. Ni kwa ajili ya neema yako Mungu kwa siku hii. Asante Mungu, asante kwa yote yaliyotendeka mbele yetu tangia mwanzo wa sherehe yetu na bado inaendelea. Naomba simama mwenyewe uendelee kutawala sherehe hii na iweke mikononi mwako yule adui apitaye katikati yetu, katikati ya sherehe hii, namnyamazisha kimya, ninamwapisha kwa jina la Yesu, bali naachilia uwepo wako Mungu na nguvu zako za ajabu zitawale mahali hapa. Roho wako Mtakatifu akafunike ibada hii, na nimeweka mikononi mwako mmoja mmoja aliyepo mahali hapa. Simama mwenyewe Roho Mtakatifu kituongoza katika roho na kweli. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu najikabidhi mikononi mwako, naomba amen.
Amina. Tunaanza na Mungu ndipo tunamaliza na Mungu. Sasa hapa tunaenda moja kwa moja, muda wenyewe hauruhusu. Studio ya maisha. Wewe hata usipopiga vigelegele ni mke na mume. Anamkagua vipi alikotoka huko. Pengine anatope. Ona anavyomkagua. Chezea Grace wewe. Angalia wapi kachafuka mume wangu wewe. Hani wangu. Wapi hani? Chezea hani wewe. Unaanza na mke wako kipenzi, sije kaza namtambulisha baba na mama. Hauendi kuishi na baba na mama wala na dada wala na auntie. Unaenda kuishi na mke. Kwa unaanza na mke wako ndipo unaanza na wazazi. Karibu kwenye utambulisho.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimtambulishe mke wangu kipenzi niliyemsubiri kwa muda mrefu. Hatimaye siku ya leo Mungu amenipa. Anaitwa Grace Samson Lazaro. Mtambulishe mamangu kipenzi aliyenilea toka mdogo mpaka nampata Grace.
Mama wa Daniel huyo.
Kufuatana na muda, naomba niwatambulishe madada zangu popote walipo wapunge mikono. Naomba nimtambulishe babangu mdogo, naye pia naomba nimtambulishe mdogo wangu, naomba usimame wapungie mkono.
Kipenzi cha roho.
Bila kusahau, naomba nimtambulishe ndugu Amani, naomba asimame apunge mikono.
Mzamini wa Daniel.
Asante, nafikiri utambulisho wangu umeishia hapo.
Kwanza namtambulisha mama, sijui na dada, uendi kuishi na dada zako hapa wala na mama yako. Unaanza na mume wako kipenzi, ndipo unaanza na ndugu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Nimepewa nafasi ya kutambulisha. Ninaomba nitumie nafasi hii kumtambulisha mtu muhimu kwenye maisha yangu,
Mtajua tu hata vigelegele mtupi ndo tunaenda geto hivyo.
kipenzi changu, Kila kitu kwenye maisha yangu. Bila yeye siwezi kusogea. Aliyeushinda moyo wa Grace.
Maliza yote mama, yote.
Atakayetaka anichokoze, akuchukie, akudharau,
Moto unawaka.
nakupenda. Peke yako umejaa moyoni mwangu.
Dani, Dani, Dani. Studio shikilia, studio shikilia. Dani amesema nakupenda, basi mjibu, afu mjibu kwa Kiingereza basi, sio kwa Kiswahili, ili tuwachanganye huko.
I love you.
Lakini huwa namuita jina moja zuri, Mr. King DL.
Wacha Miss Kiki mzungu huyo. Chezea mzungu wewe.
Baada ya hapo naomba nimtambulishe dada yangu kipenzi wa mkubwa wetu ambaye kila kitu kwangu, pia mshauri wangu. Karibu dada, wapungie mkono. Hawa ni mapacha wasiofanana. Naomba pia nimtambulishe dada yangu kipenzi. Simama wapungie mkono watu wa Mungu. Hii baba akaburudisha. Glory, mtoto wa dada yangu, karibu wasalimie.
Tunasogea kwenye meza ya keki, kwenye tunasubiri daftari na biki. Tuje kwenye meza ya keki. Daniel pamoja na Grace, tunaomba mshike kisu wote kwa pamoja. Tunapeleka juu, tupeleke kisu kwanza juu. Kwa jina la Baba na la Mwana, twende tushushe chini. Mmegeuza jamani. Tushushe chini taratibu taratibu, tukate. Wanasema mwingine atakuwa anafua, mwingine anapiga deki, mwingine anapika, mwingine yupo kuosha vyombo. Twende tukate kate taratibu. Sogeza kule, sogeza kwa nyuma, sogeza nyuma msimamizi. Twende taratibu, tunakata taratibu, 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 taratibu. Tukate tena taratibu. Tuendelee kukata taratibu. Matron msaidie kata vipande vidogo vidogo.
Dani aliyeweza kumchokoza mwenzie achukue kipande cha keki amlishe mwenzie. Aliyeanza uchokozi. Tunataka aliyeanza uchokozi achape kipande cha keki. Aliyeanza uchokozi jamani. Ni Danieli huyo. Kumbe ndio alikuwa anaenda kwa kina Grace. Alafu Danieli, sisi tumeokoka, tunamjua Mungu, hatuna mila. Kusema alikuwa anamlishaje vile keki? Mlishe keki kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Usifungwe na sheria, lakini wazazi kama mnaona hii ni mbaya zaidi, mtaendelea kumuinua Bwana, aendelee kuinua sherehe, au sio? Mlishe vizuri, ukimlisha vibaya niandalie 10,000. 10,000. Mlishe, yani ukimlisha vibaya, mlishe vizuri, ni mke wako hujaiba, sio mke wa mtu. Ukimlisha tu vibaya, baba ata 10,000. Alafu sina utani. Mlishe tu. Wewe mkosea tu uone, utamlisha mara 20 ile 10,000 yangu unanipa. Wazazi kama ni dhambi, mnaendelea kumuinua Roho Mtakatifu, aendelee kuinua sherehe. Aha, kumbe unajua. Chapa vigelegele. Namna hiyo. Wapi vigelegele? Studio, mbona unaniangusha vipi? Studio sijakuelewa.
Huyu jamani fundi.
Asante. Grace, chukua kipande cha keki. Ruksa kumlisha, usimwangalie mtu. Unakata wambea wote, unakata mizizi ya fitina, unakata ile kusema unataka uolewe na Dani, yule maskini sijui kafanya nini. Hebu fanya mambo yako, fanya yako. Kama ukikosea utanipa 20,000, maana una hela wewe, najua. Pesa ipo hapo, wallet inasoma. Aha, unaogopa kutoa 20,000. Wazazi kama ni mbaya, mnaendelea kumuinua Roho Mtakatifu aendelee kuinua hii sherehe. Studio shikilia, lakini wale wa vikundi vya zawadi, kaka Danieli tunaomba tusaidie hapo. Danieli mwenzio huyo hapo, umemwona? Wale wote wa vikundi vya zawadi mnamuona kaka hapo. Lakini wadhamini hawa ni wazoefu. Mdhamini wa Grace, nyie ni wazoefu. Hebu fanyeni yenu, mwafundishe watoto, mwambie watoto sisi, mimi mama yenu na baba yenu tunaishi maisha haya, tunaishi hivi. Tunataka muwafundishe watoto waone. Mkikosea tunajua kwenye wallet kuna hela humu, utanipa tu. Yaani ukikosea utanipa, sina utani. Wafundisheni watoto jinsi ya kuishi mnavyoishi ndani ya nyumba. Twende studio, unaachia. Studio shikilia kwamba huku kuna mkwe, kuna wakamwana humu. Watoto mbona walivyofanya? Watoto tunataka wajifunze kupitia nyie. Ndio hiyo staili yenu. Aha, kwa watoto wanaiga hiyo staili. Haya, mwingine achukue kipande cha keki. Roho Mtakatifu amejaa sana, ndio maana hiyo staili. Unajua Bwana kama unamtumikia sana, unakaa mbele zake, ndio mambo yanakuwa hivyo. Jamani, hata kavigeregere. Hey. Lakini mama wa Danieli tunaomba ajale keki. Mama wa Danieli. Mama mzazi. Kama yupo na baba mnaongozana. Hao watoto jamani.
Huyu ana matatizo gani huyu? Na nywele zake hizi.
Asante studio. Lakini dada Grace pamoja na kaka tunaomba Mungu tuje tule keki. Dada Grace pamoja na kaka. Kule picha ili itoke vizuri. Kule.
Maana walijua ukisimama wewe ni namna nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine.
Pita kule. Pita kwa Danieli hapo.
Sawa, walikusaidia
Kwenda sogea kula sasa.
Sogea huku, sogea huku.
Sogea kula keki.
Sogea uje ule keki, sio kufuata, sogea uje ule keki.
Upande wa kiume, lakini wakati huo wazazi upande wa kike mnajiandaa. Tunaanza nyie na zawadi, ndipo tunafuata wengine. Tuchukue zawadi zetu mkajipange, tuje tulete zawadi. Studio. Asante, asante studio. Wazazi upande wa kike. Lakini mwandika zawadi naomba majina huko. Asante studio. Asante studio. Hapa tukisema tuanze kutoa kimoja kimoja saa 4 kasoro. Tumeviona, funika, kabidhi kwa msimamizi. Kabidhi kwa msimamizi kule, nyie mnakabidhi kule, funika begi, kabidhi kwa msimamizi. Studio warudishe hawa. Wazazi wa Grace warudishe. Twende na muda. Lakini studio shikilia. Shikilia studio. Familia ya Vumilia wanamtunza mama. Mama tunaomba uje mbele. Nadhani familia ya Vumilia wanamtunza mama wamesema.
Sifa. Haleluya. Na neno moja tu kutoka Isaya 40:14 inasema, mama mwenye mtoto mchanga hawezi sahau mwana wa tumbo lake, lakini Mungu hawezi kutusahau. Mdogo wangu Grace, mimi ninachojua ndio umeanza maisha. Mkashike neno la Mungu liwe taa na mwangaza wa njia zenu. Na kufahamu sana, ni mengi tumeongea. Mimi najua ni mwana maombi, naamini kampende mume wako, penda ndugu wa meo, lakini si kila rafiki ni rafiki. Mungu awe kiongozi wa nyumba yenu. Pia data Dani umepata.
Nilete kwenu kanisa. Studio unapanda hewani.
Nkembo na yawe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe.
Amen. Asante studio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kanisa na hii ni zawadi ya kanisa, na kanisa tumetoa bahasha nzito, kilichomo humu kitaweza kuwasaidia maharusi wetu. Haleluya. Lakini pia tuna chakula, tuna mchele huko nyumbani kwa mchungaji, wataenda kuupitia wakaanze nao maisha. Mungu wa mbinguni awabariki.
Au tumekupenda, tumekupendea nini?
Asante. Kumbe kwa Yesu ni kuzuri. Na mimi nahamia kanisa hili, kumbe na mchele upo. Wamesema mkitoka hapa mpitie hadi la. Lakini nilete kwenu familia zote mbili pamoja na wageni waalikwa. Si unajua watoto wetu wanaenda kuanza maisha. Mwene chochote, mwene mia, mwene laki, mwene milioni, mwene gari. Tuje jamani tuwashike mkono. Twende studio.
Karibu karibu wifi nyumbani. Karibu karibu wifi nyumbani. We wifi. Wifi karibu. Wifi karibu. Wifi karibu nyumbani. Wifi karibu nyumbani. Nakupenda wifi karibu nyumbani. Wifi karibu nyumbani. Tumefurahi wifi karibu nyumbani. Ndoa mpango kamili wa Mungu. Ndoa mpango kamili wa Mungu. Alianzisha pale, alianzisha pale Yesu. Akaona si vema Adamu awe peke yake, hivyo akampa
Mama mkwe wa Grace, tunaomba ukae kwenye kiti hapo. Grace, fanya yako yale yenyewe unataka ufanye.
Alikompeleka sio mbaya.
Asante studio. Lakini dada zake Grace tunaomba mje mkae hapa. Studio unapanda hewani. Yaani hawa ni badala ya mama, ni mama zake hao. Kuna mama na mama mdogo. Grace anasema asanteni akina dada kwa kunihangaikia. Asante studio. Asante studio. Tunakumbusha upande wa kiume mliomwandaa kwa ajili ya nasaha, upande wa Danieli kwa ajili ya nasaha.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuwashukuru sana, lakini pia ninalo la kusema kwa mkwe wetu Grace, na si kingine zaidi ya kushukuru kuambatana na mwenetu Daniel Kayuni. Tunashukuru sana. Tunaomba mkasaidiane kwenye matatizo, mkawe pamoja kwenye raha, kipindi cha shida msaidiane. Pia tunaomba mtangulize Mungu katika maisha yenu ili awe nanyi. Asante.
Asante studio. Lakini upande wa Grace, nani aliyoandaliwa kwa ajili ya nasaha?
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Awali nimeshasema wakati nakabidhi Biblia, lakini sio mbaya sana. Nachoamini mdogo wangu Grace, tumekaa na wewe nyumbani. Narudia tena kusema yale yale, ukamshike Mungu, ukafanye maombi. Nyumba bila maombi si kitu, kila kitu ni maombi. Mnapokuwa kwamba hapa mmekwama, ingieni magotini. Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwenu, hakuna kingine. Nyumba zote zinazofaulu, mitihani yote ya ndani huwa ni neno tu. Familia iliyo bora inayojengwa inajengwa na neno. Basi Mungu akawatangulia katika nyumba yenu, asiwaache, asiwapungukie. Mungu awabariki sana. Amen.
Amina. Sijui ni mzee wa kanisa, pengine labda una neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa la EAGT Ukombozi Itua, tunawapongeza sana kwa hatua mliofikia, lakini yote kwa yote, kama walivyotangulia watangulizi wa mwanzo, msimwache Mungu katika kila kitu mnachopitia, iwe ni furaha, iwe ni huzuni, msimwache Mungu. Kitabu cha Mathayo Sura ya 6 mstari wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo ukimweka Mungu mbele kwenye kila kitu, ukimweka Mungu mbele, mengine yote unazidishiwa. Lakini pia kama walivyotangulia watangulizi wa kwanza, niseme mambo yote yanawezekana kwenye maombi. Lolote mnalolitaka omba kwa Mungu. Ukimweka Mungu mbele, kila kitu kitafanikiwa. Lakini yote kwa yote, usiwe mwisho wa ibada. Hapa ndo ukawe mwanzo wa ibada. Napokwenda huko, kumbuke kabisa kwamba ibada, Mungu kwanza. Lakini niseme kwamba mtakutana na milima mingi, mtakutana na mabonde mengi, lakini msimwache Mungu. Shikamaneni. Mwanaume, wewe ndo kae balozi, ukae mwenyekiti wa ndoa yako. Mwanamke, wewe ndo kawe balozi wa ndoa yako. Maneno ya ndoa yenu msimwambie jirani. Maneno ya ndoa yenu msimwambie rafiki yako. Maneno ya ndoa yenu mweleze Mungu. Lolote takalo wasibu mweleze Mungu. Mwanadamu hatawasaidia.
You sweet like a pee mama. I can't fight, I can't kill someone for you. Because I'm in the danger zone. Oh no. This feeling that I'm feeling, it's too much. I see future, life with you is so brighter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Oh, sweetheart, life with you is so sweet.